Jambo hili la ushoga na usagaji inatakikana Waislamu wapaze sauti zao katika kulikemea, katika kulikanya, katika kuwafundisha watoto na jamii juu ya uovu wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ule ukubwa wa dhambi hii mpaka imefikia akaweka hadi adhabu maalum. Wewe mwanaume utakayekutwa unalawitiwa na mwanaume mwenzio, wewe mfanyaji na wewe mfanywaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi mnatakikana muuawe. Hadha shar'ullah, hii ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, muuawe. Na wallah, lau sheria hii ingefanywa kazi, wasingejitokeza watu waovu wachafu wanajitangaza hadharani, wanajitangaza waziwazi kwamba eti mimi ni shoga, mimi ni msagaji. Lau sheria hii ya Allah ingefanywa kazi, basi wasingejitokeza wapuuzi wa sampuli kama hiyo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima akhrajahu ba'd ashabi sunan min hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ma wajadtumuhu ya'mal 'amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih. Hebu yasikilize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtakayemkuta anafanya kitendo cha watu wa Nabiiullah Lut, basi muueni alfa'ila, yule mfanyaji, wal maf'ula bih, na yule mfanywaji pia muueni. Angalia sheria ilivyokuwa kali, angalia Uislamu ulivyolipatiliza jambo hili katika kulikanya na kulionya. Lakini leo hii wanakuja watu wanaona kwamba eti ushoga, usagaji ni katika mambo huru, mtu anaweza akafanya akitaka na yuko huru. Wallahi, lau kama itasimama daula ya Kiislamu ikafanya kazi, basi laqata'na ruusakum, tungevikata vichwa vyenu. Wallah, lau kama sheria ya Kiislamu inasimama na inakuwa na nguvu na ndio inayohukumu baina ya watu, basi wallah usingejinadi wewe popote ulipokuwa, ujinadi katika YouTube, ujinadi katika TikTok, ujinadi popote utakapokuwa, basi askari wa Allah wangekunasa wewe na kukiondoa kichwa chako. Acheni mchezo na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekasirishwa na tendo hilo, anakasirishwa na tendo hilo mpaka anaiadhibu nchi kwa ujumla wake, mpaka anaigeuza nchi juu chini, chini juu, mpaka watu wanaadhibiwa na mawe tena ya moto kutoka mbinguni. Si jambo la mchezo, si jambo la kawaida.